Wa Mwalimu Marwa Chacha Kisieri. Naam. Mimi ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo na pia nimeshapata kuwa ni kiongozi wa chama hicho kama mwenyekiti wa kamati ya sheria na katiba mkoa wa Mwanza. Kwanza lazima tukiri kwamba mabadiliko katika maisha ya viumbe hai na hususani jamii ya binadamu, mabadiliko ni ya lazima, ni mambo ya nyakati ama majira, na hakuna kiumbe hayo binadamu aliwahi kuishi maisha ya aina moja pasipokuwepo mabadiliko. Hata katika maisha ya mwanadamu kuna kuzaliwa, kuna utoto, kuna kuwa, kuna ujana, kuna utu uzima, makamo na uzee. Kwa hiyo mabadiliko ya Chadema ni mabadiliko ya msingi kabisa. Na mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa siasa ndani ya nchi yangu na hata nje ya nchi yangu, na ni vizuri nikatamka maslahi bayana, na ndio maana nimehisi kwamba hao jamaa walikuwa na track mnanifuatilia nini? Kitangiri hapa, mimi si Kitangiri peke yake, mimi ni muumini sana wa mfumo wa demokrasia vyama vingi, na ninayeamini katika kukua kwa vyama na sio kuuliwa kwa vyama. Nchi yetu ni ya mfumo wa vyama vingi chini ya ibara ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mfumo wa vyama vingi umekubaliwa mwaka wa 1992. Kwa hiyo nimekuwa pia ni msaada, wanachadema wanajua, na sio kwa kata ya Kitangiri tu na sio kwa wilaya ya Ilemela tu, mkoa hata taifa. Mbowe namfahamu vizuri sana. Lissu namfahamu vizuri sana. Ndio nataka kuja kujibu swali kwa ujue kabisa. Heche tunafahamiana vizuri sana. Zitto akiwa naibu katibu mkuu sana, mwenyekiti wa bodi ya chama cha Chadema, walishapata kukaa na mimi mara kadhaa. Kwa hiyo hata operation yao ya Operation Sangala niliwashauri waende na ombi la kuomba misaada kwenye mikutano ya hadhara Mbugani hapa. Nakumbuka kwenye operation Sangara nilitoa waziri wakalipokea, na mimi ndio nilitoa shilingi 50,000 ya kwa support mafuta kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni chama ambacho nimekiona ni chama makini kabisa. Kwa hiyo mabadiliko haya mimi naona ni ya msingi, na viongozi hao wamepata viongozi wazuri sana sana, na hata awali walikuwa na viongozi wazuri tu. Kwa hiyo ni kupongezana kijiti, lakini siku zote kipya hakinyemi. Kwa hiyo ujio wa uongozi mpya ni ishara tosha kwamba chama kinakuwa kwa kasi sana. Na kitu kingine ambacho inabidi nikiweke wazi kabisa, kifahamike vyema kabisa, mabadiliko haya yamekuja na ajenda nyingi sana miongoni mwa wagombea, na niseme tu bayana kwamba nimefuatilia hata Marekani, Republican, Democrat, nimeangalia Uingereza, uchaguzi ndani ya vyama hivi ambavyo vimekuwa vifanya chaguzi. Chadema kimefanya uchaguzi wa Tanzania watambue hili. Mimi ni mwana ACT Wazalendo kabisa, naamini katika kukua kwa vyama imara. Chadema kimefanya mkutano wa uchaguzi wa viongozi wa kipekee duniani kote. Kama Watanzania walikuwa hawajui kufanya tafiti, wafanye tafiti vizuri. Mimi ndio nakueleza. Hajawahi kutokea viongozi mwenyekiti na makamu mwenyekiti wote ambao wanahitajika na jamii, alafu wote wakacontest, yani wakawania nafasi moja, na mchana na uchaguzi ukaendeshwa katika misingi ya uwazi, kwa misingi ya uhuru kabisa, na haki ikaonekana kabisa, na wote wakapaniana na wakawa na kambi mbili walizodhania kwamba chama sasa kinaenda kufwa, na wengi walidhani kitakufwa, na wote wakajithibitisha kwamba chama hakitakufa, na wakathibitisha hilo kwamba tutakubali kupokea matokeo kwa yote atakuwa ameshindwa. Na wote niwapongeze sana, wote wote wote, hata Mbowe. Mkijaribu kuingia katika mitandao, mimi niliwaambia kabisa kwamba Mbowe atashindwa, ila Mbowe ataonyesha busara kwa mara ya kwanza kuliko ambavyo walikuwa na mpamba kwenye hakuna. Niwaambia kwamba Mbowe ndipo atakapoonyesha busara ya kukubali kushindwa na atapokea matokeo hayo. Wanachadema ni mashahidi, tumekuwa na vikao vingi sana hata hapa mara kadhaa, wana sisi makiwemo. Niliwaambia kwamba hizi lugha unazotumiria, mimi ninavyomuona huyu jamaa, ninavyomfahamu vizuri sana, ameenda kukubali kushiriki uchaguzi huu ili iwe fundisho kwa CCM kwa namna ambavyo umma ulikuwa umeshajua kwamba anatumika. Ulambaji asali ulimwandama sana.
Na walijua kwamba amemwezea, na waliamini kwamba mfumo pia ulimwezea na rushwa ilitembea, na hilo jambo hilo ndio Tundu Lissu alianza nalo ndani na atatembea nalo na limethibitika vizuri sana. Lakini hatima yake Tundu Lissu ni hitaji la wananchi katika ujumla wake ndani na nje. Lazima tukiri tu. Sijawahi kuona kiongozi yote duniani, iwe Ulaya, iwe Marekani, iwe Afrika, iwe Asia, aliwahi kupigwa risasi za namna yoyote. Tuache ushabiki. Mimi sio shabiki, wananijua. Na mimi sina ndimi nyingi kinywani zaidi ya ulimi mmoja. Hakuna kiongozi amewahi kupigwa risasi nyingi kiasi hicho. Mungu akamuinua, akamnusuru. Nitafuteni duniani kote. Muhanga mkubwa wa kisiasa, alafu akarudi ndani ya nchi yake kuja kupigania watu wake hadi dakika hii. Niliwaambia kwamba Mungu alivyosimama na Tundu Lissu na atasimama hivyo hivyo na atashinda. Huyu ni msumari usioweza kuchomolewa ukishaingia. Tundu Lissu ndio atakiwezea CCM kwa sasa hivi, na uchaguzi waliofanya ule sasa sio uchaguzi, ni uteuzi. Hamkusikia Amini mzee wao anasema kwamba sisi huwa hatufanyi uchaguzi, hatupigi kura, huwa tunapiga za kimoyomoyo. Mnaelewa tafsiri yake? Maki sisemi hizi nazo, mnaelewa tafsiri yake? Kwa maana makamu mwenyekiti na mwenyekiti wao huwa hapigi kura kumchagua kiongozi, huwa anateua kimoyomoyo, kura zinapigiwa kimoyomoyo. Maana yake kwamba hakuna demokrasia katika misingi mikubwa ya demokrasia duniani kote. Mojawapo ni ushindani bwana. Lazima pawepo na competition miongoni mwa wagombea, wapime wote kwa nguvu zao kama walivyofanya Chadema. Kwa hiyo kwa ufupi tu juu ya swali lako, niamini kabisa kwamba Chadema wamefanya uchaguzi wa namna ya kipekee duniani kote. Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa natoa comments kwenye mitandao hii mingi sana kwamba Mbowe asijitoe. Angelijitoa huu uchaguzi ungekuwa kama CCM. Yaani unajua wanachama na nyinyi mjitambue. Yaani Mbowe angelijitoa, hiki chama kingelichukuliwa taswira kama ya CCM walivyofanya Dodoma. Wajifunzeni siasa kwa kujua misingi ya kidemokrasia mojawapo na ushindani. Kwa hiyo wamethibitisha wagombea wote wawili, ndio maana mimi nawapongeza vizuri sana. Ya, na amepata msaidizi wake ambaye pia ni I say ile jamani jabari sana.
John Heche,
Jabari mno, unamfahamu mno. Ya, namfahamu vizuri sana. Akina God bless them. Ya, timu imekaa vizuri kwa ujumla wao.
Mimi naitwa Majaliwa Royce, ni mwanachama wa ACT.
Mwanachama wa ACT Wazalendo. Chama kingine hapa au majirani zenu Chadema, chama cha uongozi huu mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Demokrasia. Kwanza binafsi ni wapongeze, lakini pia pongezi rasmi zimeshatolewa na kiongozi wetu wa chama Mama Dorothy Semu. Mama Dorothy keshatoa pongezi zake mapema kabisa saa 5 asubuhi kwamba anampongeza Mheshimiwa Tundu Lissu na ametoa wito kwa Chadema kuwa tayari kufanya kazi na chama chetu. Kwa sisi tunawapongeza kwa sababu ni kilio cha chama chao cha muda mrefu. Mabadiliko hayo sasa yanawaletea mwanzo mpya wa siasa ndani ya chama chao.
Kwa mabadiliko haya walioyafanya ya kupata kiongozi mpya, unayaona mabadiliko haya yakiwapeleka nchi ya ahadi au sehemu ambayo walikuwa wanahitaji?
Kama hawatabadilika na hizi asali, ni watu wazuri. Unajua sasa hivi tekniki zinazotumika na Chama cha Mapinduzi ni kuwawahi viongozi wazuri. Kwa kama Mbowe nani Tundu Lissu na Heche hawatabadilika, ni viongozi wazuri wataifikisha Chadema mahala pazuri.
Yako mwisho kwa uongozi huu mpya wa Chadema.
Maoni yangu kwa Chadema kwa sasa, kwa kweli kwa hatua tuliofikia sasa hivi, mimi kwa Chadema na vyama vya upinzani kwa ujumla, hebu vifanye kazi zao, viendeshe kwa kufuata matakwa ya wanachama wao. Mafanikio ambayo tunayasherehekea Chadema leo ni kwa sababu wajumbe wa baraza kuu, mkutano mkuu na kamati kuu wamejali zaidi maslahi ya watu wao. Ndio maana kama ulikuwa unafuatilia kabla ya uchaguzi huu almost siku 30, kulikuwa na matamko mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, wanasema tunamhitaji Mbowe, lakini wanachama wetu wanamhitaji Tundu Lissu. Kwa viongozi wamekwenda pale Kwenye mkutano mkuu na maoni ya wanachama wao ambao kimsingi ndio wanaoendesha hivi vyama, kwa sababu chama kikipata ruzuku ni kodi ya wanachama, wananchi wanafanya kazi, wanalipa kodi. Chama kikifanya mikutano ya hadhara, tumeona vyama hivi mara nyingi vinafanya mikutano ya hadhara, wananchi wanachanga. Kwa hiyo wajumbe wametafakari wakasema, kama tunawajali wananchi wakati wa mikutano ya hadhara kuwachangisha wanatushika mkono, kwa nini tusisikilize maoni yao kinapofika kipindi cha kuchagua viongozi wa chama chetu? Kwa vyama hivi vijiendeshe kwa kufuata maoni ya wananchi. Unapokuwa mjumbe, manake nyuma kuna watu wengi unawawakilisha. Kwa mimi na ushauri wangu kwa vyama vyote waige sasa mfano wa wajumbe wa Chadema ambao wameamua kwanza kuweka mapenzi yao kando, hata kama walikuwa nayo kwa mgombea, lakini wamewasikiliza zaidi wanachama wa chini wana maoni gani.
Asante sana kaka.